Nimesikia tu kitu ikiniambia kwa akili, let my people go. Let my people go. The word let my people go was communicated to Pharaoh through Musa. Mungu akimwambia ruhusu watu wangu waende. Hiyo kitu ilitokana wapi? I was following categorically. Ilibidi jana nilikuwa na mwanamke Mkikuyu, nilikaoa Days Calling anielezee, because hiyo clip nilipata kwa mazungumzo ya Joakim kwamba Jane Kihara amesema eti imagine siku moja ameamuka na Raila amekufa. Hey! Nikasema hii 500 niko nayo, wallahi naenda kuoa Kikuyu na sitafanya kitu, anitranslatea what Jane Kihara is saying. Kama kuna shida tuko nayo as a family, when I say a family I mean Kenyans. I mean Kenyans. Ni kuongea vitu hakuna. And this is making me to remind Bi Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha, whenever you talk ill about Raila as a person, that is an onslaught against the Luo community. Ukitaja tu baba, hiyo my friend, umetushika kama Wajaluo makende. If you want to fight a woman, Mungu asimpe akili kidogo ya kushika hapo, my friend, hiyo vita imeisha. Why am I saying that? It is not about Raila Odinga that we don't have sanity in this country. One Jane Kihara ana to remind of what our brothers were done to in Naivasha in 2008. Tunaelewana? So if tukianza kuleta hii stigmatization, inafanya naanza kufikiria ni where are Luo communities have done something to our brother from the Kikuyu nation positive, na ni wapi the Kikuyu nation wamewahi kusaidia the Luo community positively when it comes to leadership. In other forums tunasaidiana ikiwemo kuuziana mbegu, lakini ikija siasa, je, tunaweza compare what the Luo nation has done to the Kikuyu nation vis-a-vis what the Kikuyu nation have done to the Luo nation? Bi Jane Kihara is a leader I respect because kama sio kiongozi watu wa Naivasha hawezi kumchagua mara mbili, but inafika mahali wanapotoka. Reason being, Mheshimiwa Raila Odinga is not the president of this country. Walichagua Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto na wakawacha Raila Odinga. And being Raila Odinga ameachwa, Raila is a citizen kama mimi na wewe na Jane Kihara, na ana haki ya kutafuta associate, si Jane Kihara wala the Kikuyu Nation kumchagulia. Na the moment anaanza kutuguza, let her and the people she represents don't think we are going to take it kindly. Because if anything, nani hataki kitu? Huh? When you tell us how Ruto has disappointed you and how you have Raila Odinga to die simply because Raila is working with Ruto, and you people, you are people who are in that government, 7 ministers, 11 PSS, you don't mention the board of directors. You don't mention one person running security firm of KRA of over 1,000 guards, getting 50,000 per guard, meaning the guy is minting 50 million every month from the exchequer of the Kenya government. That is not Raila Odinga. That's not a Luo. That's not a Kalenjin. Huh? One person with the guards of over 1,300 in Kenya Railways. Not a Luo, not a lawyer, not a Kalenjin. Then here you come and tell us how Ruto has disappointed you. Can you tell this your henchmen watoke kwa hiyo serikali ndio tujue serikali ya Ruto ni dhalimu na imewa disappoint?
Na akitaka kujua how Raila is bad, aende aulize Rachel Shebesh, aende aulize Mumbi Ngaru, aende aulize Isaac Mwaura, huh? Those who have worked with Raila very, na aende aulize Paul Mwangi. I'm now mention except Paul Mwangi. These are some of the people Raila literally schooled. Tukitaka kuenda sasa personal, how many cubes you can tally wameelimisha Wajaluo? Hakuna. How many have they voted for Luos? And how many times have we voted for them? Does it mean we are black goats? The truth be told, wakitaka tuishi kama jamii tutaishi, lakini kadri vile wanazidi kutusukuma tutazidi kuenda mbali. We cannot build a country by virtue of us thinking kwamba some people are lesser human beings, you are the only human beings around. Rachel Shebesh once upon a time did ask a senior leader in this country who is a female kwamba ukijihisi wewe ni mwanaume sana, eni usimame kwa dirisha then ukojoe nje, nini mkojo yako ipite dirisha kama utajikojolea kwa mguu, kama wewe ni mwanaume. Aliuliza Bi Martha Karua. So kila mtu ajue ligi yake. Akijihisi the Right Honorable Raila Odinga ni ligi yake, tutamuuliza aende asimame kwa dirisha na akojoe ile bila kujikojolea. From there tutaongea. Hii nchi lazima tujengane as a nation, na tusipojengana as a nation inakuwa ni tricky. Nimemaliza hiyo nikisema, Bwana Spika, vijana wetu kutoka the Central Nation lazima tukubaliane, we are brothers. There's no shortcut. We are brothers, my friend. Na kwa yule amewahi kuenda in the diaspora, ukiwahi kupita border, utarealize ukienda ukimpata Mtaita in Nigeria, hata kama ni mwanamke, utamwambia mwingine huyu hata ndio sister yangu namfuata, na hata mjuani. Hata ikifika ile tabia mbaya huwezi kumuitisha, utaitisha wa Nigeria. 2009 I was in Juba. If I can tell you lifestyle tulikuwa tunaishi hapo, utacheka ukufe. Tulikuwa tunakaa na wanawake watano, sisi wavulana watatu, wawili walikuwa ni Waganda, and we share malazi because tulikuwa tunalala chini kwa hema. Hotel is very expensive, na hata you don't have feeling for another person, huh? Because ukivuka border, this person is your relative, immediate relative. Lakini tukiwa hapo unaanza kuniambia hao Maluo au you are a Kikuyu. Let my young brothers from the Central Nation and any person anajiita Gen Z, these leaders wasiwatumie mwende kwa street muuawe in the name of the need leadership. If anything, wale watu ambao wanasukuma vijana waende kwa street, hakuna yule ana kijana ana age ya Gen Z. Ukishaenda huko maneno imetokea, the immediate thing they'll do, they can come and believe with your parents. The immediate thing they'll do, kama ile bill ya Boniface, huh? Bill ya Boniface ambao wanasema just leave alone, ambao walikuwa wanasema eti ni milioni 3, government inasema 800,000. Wameenda hata kuchanga hata before iwe wave. So these are crocodile tears. Mimi na wabeseech as young people, you have every right to showcase why the government must showcase why they cannot lead the way you want. But you also have to lend them a ear. They need to have a reciprocal opportunity to be heard. Kusudi tusaidiane. Lakini if tukienda full throng, kama sahi my brothers are there, they are our brothers. Walianza kulala hapo kwa manyasi saa ngapi? That's a wrong statement. That's a wrong statement. That's a wrong statement. Wameanza kukaa hapo saa ngapi? And they are on duty. Then wewe ukitumwa kwa street unaanza kuwachokoza. Wewe umeenda kukunywa nduma na uji kwako, tumbo imejaa, mtu amelala kwa street ndiye anafanya kazi yako, hata kuspare. Thank you, Bwana Speaker. Na I think we need to grow as a family. Mbarikiwe.